Ndugu waandishi wa habari, siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 12 jioni huko wilaya ya Magu, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kupitia askari wa kikosi cha wanamaji na askari wengine wameendelea na doria katika ziwa Victoria ili kudhibiti matukio ya wizi wa samaki yanayofanywa na wavuvi wasiokuwa waaminifu, ambapo kikosi hicho cha wanamaji kwa kutumia boti mali ya jeshi la polisi Tanzania wamefanya doria katika mialo ya ziwa Victoria wilaya ya Magu katika maeneo ya mialo ya Nyambilo, Kongoro, Chabula na Kitongosima na kufanikiwa kuwakamata watu wanaotuhumiwa kuiba samaki ambao idadi yao ni watuhumiwa watano pamoja na vielelezo. Waliokamatwa majina yao ni Elikana Elisha Jeremia, huyu ana miaka 47, mfanyabiashara wa samaki na mkazi wa Mwabui huko Nyanguge, ambaye anatuhumiwa kusaidia matukio ya wizi wa samaki. Wa pili ni Samba Mukilia Mwambala, ana miaka 41, ni mfanyabiashara ya samaki na mkazi wa Mahina Nyakato wilaya ya Nyamagana. Pia anatuhumiwa kusaidia kuwezesha matukio ya wizi wa samaki katika ule ukanda wa wilaya ya Magu. Watatu ni Mganga Charles Kaberere, miaka 49, mvuvi mkazi wa Nyambiro Nyanguge. Huyo amekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na wizi wa samaki kwenye vizimba na kuwauza kwenye masoko. Wanne ni Kapilili Shinje Nzali, miaka 21, naye ni mvuvi mkazi wa Mwamayombo Nyanguge, ambaye amekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na wizi wa samaki kwenye vizimba na kuwauza. Watano ni Joseph Lushinge Pagwa, miaka 61, mvuvi na mkazi wa kijiji cha Lutale, ambaye amekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na wizi wa samaki kwenye vizimba na kuwauza. Ndugu waandishi wa habari, msako huu umefanyika kufuatia pia taarifa ambazo tulikuwa tukizipata kutoka kwa wavuvi wanaoendesha shughuli zao za uvuvi kwa njia halali, kwa njia ya vizimba, ambao wavuvi wengine wamekuwa wakiamini kwamba lile ziwa ni la kwao, hivyo wale wa vizimba ni kama vile wamevamia ziwa. Sasa tunapenda ieleweke kwamba uvuvi unaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Hata wale wawekezaji wa vizimba na wenyewe wanaruhusiwa kuendesha shughuli za uvuvi pasipo kuvunja sheria za nchi, na ni lazima na ni wajibu wa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba hakuna mvuvi anayemuibia mvuvi mwingine, bali wote wavue kwa utaratibu ambao umeruhusiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu za uvuvi, lakini kamwe kusiwepo na matukio ya uhalifu. Wizi kwa namna yote hawezi kufumbiwa macho. Sambamba na kukamatwa kwa watuhumiwa hao, kamata jokofu moja la kuhifadhia samaki ambalo sasa hilo limekuwa likitumika kwa ajili ya kuhifadhia samaki hao wa wizi na kuwauza kwa njia za rejareja kwenye masoko mbalimbali. Lakini tumeweza kukamata mtumbwi ambao umekuwa ukitumika kuwezesha uhalifu huo kwenye ziwa. Namba za usajili za mtumbwi huo ni TZ MUM 6943. Mtumbwi huu umehifadhiwa kule eneo la Nyanguge kwa ajili ya uchunguzi ambao